Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance. Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son. If you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen minute in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Kitabu cha Hekima, the book of Proverbs chapter 3, na tunaongea habari ya wise living, kuishi kama mtu aliye na hekima. Tuna mambo mengi tunajua na tumeyasikia mengi sana, lakini practically tungependa tuone kile mtu imemsaidia namna gani, kile kitu umesikia kimekusaidia namna gani. Kwa hivyo the book of Proverbs huwa inatupatia tips of wise living. Proverbs chapter 3, tutaangalia mistari miwili. Proverbs 3 verse 5. Let's read God's word. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Verse 6 inasema, in all your ways acknowledge him and he will make straight your path. Kama kuna mstari ambao umenisaidia katika maisha ni huu mstari. One of my favorite verses, those two verses. My favorite verses, some niko na zingine lakini hii pia imenisaidia sana. Inasema kwa Kiswahili, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, moyo wako wote, wala Usitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 inasema katika njia zako zote mkiri yeye. Biblia inasema ukifanya hivyo naye atayanyosha mapito yako. What a powerful word. Mambo mawili ambayo yameandikwa pale tunapozungumza habari ya wise living, na Biblia inasema ya kwanza na ya muhimu sana ni kumtumainia Bwana. Alafu Bible inatuambia tutamtumainia kwa njia gani? Bible inasema kwa mioyo yetu yote. Trust the Lord with all your heart. Nitakuelezea maana ya hiyo neno trust. Inamaanisha depend on God, rely on God. Hizi ni majina ambazo naweza kutumia tunapozungumza habari ya trusting. Trusting is depending on God, relying on Him, having confidence in God, believing in Him. Hizi majina zote tunaweza kuzitumia. And I want to tell you, watu unaweza kumjua Mungu lakini haujamwamini, haujamtumainia. Unaweza kuwa unamjua lakini ukute ya kwamba haujamtumainia na moyo wako wote. Kumbuka Jeremiah alisema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. The heart is deceitful. Lakini kuna uwezekano watu wengi wanamjua Mungu lakini we cannot see them depending on God. We don't see them relying on God. Nilisikia mzee mwingine akisema, ambaye ako na mali, akasema hii mali yote ni nguvu yangu. Ushawahi kusikia mtu akisema hivyo? Hii ni jasho yangu, hii ni bidii yangu. Ni kweli Mungu hajatukataza reasoning, hajatukataza hard work, hajatukataza ku associate ourselves with some success. Lakini ningependa niwaambie, all glory and honor should go back to God. Haijalishi kile ambacho uko nacho na kile umefanya, lakini rudishia Bwana utukufu. So trust the Lord with all your heart. All your heart. Hapo ndio sasa shida iko. Tunaweza kumtumainia Mungu, tunaweza kudepend on him on some areas, lakini zingine unakuta ya kwamba ni ngumu. I know we can trust God when we are coming to church, when we are praying, wakati tunatoa testimony. Lakini kuna watu hawatrust Mungu na pesa. Kuna watu hawatrust Mungu na relationship za marafiki. Kuna watu hawatrust Mungu kwa mambo fulani fulani katika maisha. But the Bible says with all your heart. Ukitaka kuona mazuri katika maisha na ukitaka kuona mapito yako imenyooka, this is the lesson for today, that teach yourself to rely on God, to depend on God. And then the Bible says, an enemy, kuna adui ameandikwa hapa. Adui wa kutomtumainia Mungu anaitwa leaning on your own understanding. Kwa hivyo kama haumtumainii Mungu, unategemea akili zako mwenyewe, akili za mwanadamu, kuelewa kwa mwanadamu. I know we have many plans. Hata mimi nakuwa na mipango nyingi, lakini ni vizuri kuanza na perspective ya Mungu. What is God saying? Mungu anasemaje kuhusu jambo hili? Mbingu inasema nini? Kwa sababu mbingu ikiongea na watu wengine wote waongee, they just make noise. Kuna mtu alisema hivyo. Lakini kama mbingu imesema kitu, ujue ya kwamba uko sure kile kitu kita succeed. Understanding zetu wakati mwingine, ile kuelewa kwetu, na nimesema ya kwamba Mungu hajatukataza reasoning, hajatukataza tufanye mambo kwa mipango ya akili zetu, lakini ningependa kukuomba uwe unaanza na Mungu. Anza na Mungu kabla hujatekeleza kitu. Usifanye jambo lolote bila kuomba. Baada ya kuomba, fanya jambo. You see there is a balance there. Usifanye jambo lolote bila kuomba. Don't do anything without prayer. Begin with prayer. Begin with seeking God. Lakini ukishaomba, umeomba, umeomba, sasa chukua hatua ambayo Mungu atakupatia ama atakwambia katika the place of prayer. And I pray in Jesus' name that sisi hatutategemea tu understanding yetu. Understanding ya mwanadamu wakati mwingine iko limited. Kuna vitu zingine mimi nafikiria kama mtu unaona yenyewe umebanwa, lakini ukiona Mungu vile alivyo mkubwa na uwezo wake, then you can go places with that faith. Daudi angetegemea nguvu yake, kamtu kadogo na ile kamawe alikuwa nayo, angetegemea hiyo nguvu na kuambia na mawazo yake, hakuna kitu angefanya Goliath. Lakini kuna jicho lingine alikuwa nalo, anamwambia umekuja kwangu na javelin, umekuja kwangu na hizi maspears, lakini nakuja kwako katika jina la Bwana wa majeshi.
Yani anaona uwezo wa Mungu. He's not relying on his understanding. He's relying on the power of God. So Bible inasema tumtumainie Bwana na mioyo yetu yote, na we should not lean on our own understanding. Leaning ni kumaanisha usiegemee, usiweke uzito wako kwa mawazo yako. Kuna watu very smart katika hii dunia, very smart people, very sharp people, very learned people who can be able to articulate things vizuri sana, na mipango yake iko juu. Lakini mwanadamu akipanga anastahili kupanga akiwa na eye view ya Mungu. Mungu hajatunyima akili, hajatunyima mawazo, lakini angependa tu mconsult in everything that we do, even in our lives. Hebu niende kidogo hapo mbele. Inasema, because I want to say several things. In all your ways acknowledge him. Umtambue katika njia zako zote. Bible inasema he will make straight your path. Tunapatiwa two things ambazo ni za kucompare. One of it is to trust the Lord, ambao tumesema ni depending, relying on, kuweka uzito wako wote kwa Mungu, na unakatazwa kuweka uzito kwa mawazo yako. And then Bible inasema ya kwamba acknowledge him. Number two thing, acknowledge him. Kumtambua, kutambua Bwana, kuwa na uhusiano na Mungu, have a relationship, an intimate relationship with God in all your ways. So there are two things: trusting the Lord with all your heart, moyo wako wote, lakini inapokuja ku acknowledge, kutambua Mungu, unamtambua katika njia zako zote, not some ways. Kwa hivyo mioyo yetu yote tumpatie Mungu, the whole of your heart, the whole of your emotions, the whole of your mind, kila kitu ambacho kinaitanishwa na wewe, all your faculties, patia Mungu. Alafu njia zako zote tambua yeye ana uwezo wa kukusaidia. Mimi ninazungumza hapa, kuna wakati nimefanya vitu kama mwanadamu, kama mtu, unafanya kama mtu. By the way, there is that provision kwa Bible, kufanya vitu kama mtu. Hata Paulo kuna mahali alikuwa anasema hapa si Jehova, hapa ni mimi. Lakini anytime uko katika hiyo laini, ukumbuke ya kwamba you can make a grievous mistake. Unaweza fanya makosa. Na ukifanya kama mtu ni vizuri. Paulo alikuwa anasema hapa ninaongea kama Paulo, sio kama Yesu. Jua unaweza kufanya makosa. Sio kumaanisha ya kwamba Mungu ame empty brain yetu, ameondoa all our reasonings and all our faculties, hapana. Lakini angependa tumtambue, tutambue ya kwamba ni yeye ana exist. Hivyo ndivyo Mungu anataka na sisi. Ukitaka kufanikiwa katika maisha haya ambayo tunakaa, lazima umtambue Bwana. And how do we acknowledge God? Tunamtambua in worship, tunamtambua in prayer, tunamtambua in observing him through the word. Unamtafuta hapo kwa neno. You seek him, acknowledging him. Unatambua ya kwamba yeye ndiye. Mambo haya ninazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka hekima ya kuishi. We want just wisdom to live this world. Tunapoishi hapa duniani, mambo hayo mawili ni ya muhimu sana. Trusting God with all your heart. Na mimi nataka kukuambia hivi, hata kuna watu wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini wakistuliwa kidogo unaweza kurealize ya kwamba they don't trust God. Namwamini Mungu sana kwa sababu ya kazi ya mikono yangu. Namwamini sana kwa sababu ya biashara. Lakini ukipimwa vizuri kwa moyo wako, itaonekana kweli moyo wako wote uko kwa Mungu. Unajua, ninaangalia tabia za watu wa kanisa wakati mwingine. When it comes even to the things of God, vitu za Mungu, sioni Murang'a watu wakifuga biashara, lakini hiyo ndio maombi tunaomba katika jina la Yesu. Watu wafuge biashara wakimbie kanisani, maana wanaamini Mungu anaweza kuwabariki. Wakristo wanasema wanamwamini Bwana, they depend on God, lakini ni kwa jicho moja, moja limefungwa na lingine limefunguliwa. Vitu za Mungu ndio zinatuonyesha. I'm coming to you in Jesus name. Vitu za Mungu ndio zinatuonyesha kana kwamba hawa watu wanatumainia Bwana. Inaonekana kwa vitendo vyako habari yako ya kumtumainia Mungu. Haionekani tu kwa kusema na kusema ni Yesu ni Bwana nimeokoka. It is seen in your life. Inaonekana katika mienendo yako, katika tabia zako ya kwamba unamwamini na umemtambua. You have acknowledged him in all your ways. So kuna places, na this is my prayer. Nilienda Israel nikaona wale watu wa Israeli, wa Jews, Wako na wanaposema ku acknowledge Mungu, wana observe maombi yao mara tano. Vile Daudi alikuwa ameandika katika Psalm 5. Anasema early in the morning you will hear my voice. Hizo vitu ana observe literally, ni kama Muslim community. They do those things literally. Unakuta wanaume wako katika the wailing wall na vijana young men wanaombea upande wao kwa ile ukuta. Wamama wako upande wao. Masaa ikifika, hii habari ambayo ya watu ambao sasa tumefika mahali ambapo tumezoea tu kusema tunamtambua Mungu. Mimi ninaomba hivi katika jina la Yesu, na hivi ndivyo ninazungumza ya kwamba iwe very practical, ionekane ya kwamba wewe ni mtu ambaye unayemtambua Mungu. Na tuombee Murang'a katika jina la Yesu, ya kwamba people will close businesses and go to church. Sio kuwa religious, it's not just being religious, it's acknowledging. Acknowledging morning devotion, kanisa zijae in Jesus name, watu wajae. Na hiyo ndiyo maombi ambayo ninaomba ya kwamba kutakuwa na kitu kitafanyika katika maisha ya watu, Mungu atambuliwe. Miaka ya zamani nimeangalia mitaa nyingi na nimeangalia watu wakati nimeland Murang'a. Hata muangalie session zingine zetu, area zingine ambapo watu wako na habari za Mungu sana. Ulikuwa unaona maduka imeandikwa majina ya Mungu, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Ebeneza. Siku hizi zinaandikwa majina mengine fani sana mpaka unashangaa. Watu wanaenda wakiondoa Mungu. Kuna hiyo hatari ya kutotambua Mungu. Anaondolewa polepole katika maisha. Anaondolewa katika maisha ya Wakristo, anaondolewa kanisani kwenye madhabahu, anaondolewa mahali pa biashara, anaondolewa manyumbani. Mungu anazidi kusukuma. Ni kama hatambuliwi. Watu wanatambua chakula, wanatambua pesa, wanatambua vitu ambazo wanaweza kuona na macho yao. Lakini Biblia inasema in all your ways, in all your ways acknowledge him. So nimeona hiyo vitu. Majina. Yeah, unaona duka mtu ameandika jina, kagari kameandikwa Yesu ni Bwana. Nimesikia ati waimbaji wameambiwa juzi, wale wanaimba gospel songs waondoe jina la Yesu. Waondoe tu jina la Yesu wapewe pesa nyingi. Yesu anaenda akikosa kutambuliwa. Mungu hatambuliki sasa, anaondolewa pole pole katika society. Na hiyo itakuwa ni kuleta giza kwenye ulimwengu ambao tunakaa. In all our ways we should be able to acknowledge him. In other words, cultivate a life of prayer, word intake, mambo kama yale ambayo tunazungumza ya kawaida tu. Hayo ndio tunasema huyu mtu ana acknowledge Mungu. Attendance ya fellowship za watu wa Mungu. Hey, regular attendance. Unasikia uko na kiu. Wengine mnaomba unachoka tu, lakini kama unatambua ni Mungu, unastahili kujiwekea time ya kuomba, kama duty ya kukula. Jiwekee maombi. Because you acknowledge God. Jiwekee timetable yako ya kusoma neno. Am I communicating to somebody? Hiyo inaitwa kumtambua Mungu. Masaa ya ibada inakuwa ni masaa ya ibada. Uko na saa. Unasema that is my time with my God. Unamtambua. Mpaka watu wote wakikuangalia wanasema huyu ni mtu ambaye anayetambua Mungu wake. Na tukianza kuchallenge watu that they don't acknowledge God, wanafikiria tunaongea vitu za sheria. Hapana, tunaongea habari ya matendo ambayo inaoneshana ya kwamba Mungu tunamwamini na Mungu tumemtambua. So make God to be the center of your decision making. Chochote ambacho unafanya, uamuzi wowote ambao unafanya, unafanya Mungu awe hapo center, awe hapo katikati. Unapotaka kufanya kitu katika maisha, unapotaka kuchukua mwondoko fulani, you make God to be the center of every decision that you want to make in life. Na Bible inasema vizuri, kwa sababu nita sukuma sukuma hapo hiyo mistari, he will make straight your paths. Atanyosha mapito yako. Ukimwamini Mungu, ukimtambua katika maisha yako, Bible inasema ya kwamba atafanya mapito yako iwe rahisi. In other words, he will direct you. Mungu atakuongoza. Mimi na wewe unajua hakuna wakati uko na issues ambazo haujui utafanya uamuzi gani. Si unapenda direction? Si kitu imekuja katika maisha haujui ufanye nini. Every one of us huwa tuna desire kuongozwa. Usikie tu sauti ama uone mtu akukwambia shika hii barabara. Ndivyo Mungu anasema, ukimuamini na umtambue katika maisha yako, anasema nitakuongoza. I will direct your path, I will guide you. Na ukiongozwa na Mungu, anataka kuniambia utaishia wapi? Utaishia pabaya kweli? No.
If God leads you in business, atahakikisha hiyo biashara umefaulu. Akikuongoza katika habari za familia, atahakikisha ya kwamba hiyo jamii imetoboa. Akikuongoza in a career setup, atahakikisha ya kwamba amebariki hiyo kazi ya mikono yako ama hiyo career. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba tubue Bwana na tumtumainie. That's what we are learning today. Na njia za Bwana, they will not be misleading. God will not mislead us. He will always guide us. Atatuongoza kwenye majani mabichi, atatuongoza kwenye maji ya utulivu. Atahakikisha ya kwamba anatuongoza mahali yeye anataka tufike kwa utukufu wa jina lake. The other meaning of that, that he's going to direct your path, is that yeye ataondoa obstacles. He's going to remove every obstacle on your way. Hallelujah. Unaotumainia Mungu, unamtambua, ananyosha mapito ya njia yako. Ukienda unakuta ya kwamba ameondoa mawe, ameondoa vizuizi, anakuelekeza kwa njia iliyo sawa. Meaning what? With God tuko very safe. Mungu akituongoza, tukimtumainia, tukimtambua, tutakuwa very safe, we'll be completely safe without doubts, bila shaka yoyote, bila confusion yoyote, kwa sababu tumemtambua ni yeye. Ukitaka kujiongoza unaweza kujiongoza, lakini hauwezi kwenda mbali. Ukiongozwa na Mungu hauwezi kukutana na obstacles. Si tutategemee Bwana atuondolee vizuizi zote katika jina la Yesu. Vitu ambazo wakati mwingine huwa zinatuconfuse, vitu ambazo haujui what to do with them. Bible inasema akiongoza njia zako atakuondolea vizingiti, atakuondolea obstacles in life. So naye atanyosha mapito yako, atahakikisha ya kwamba your ways are straight. So in God we are completely safe na tuko secure kabisa, kwa sababu we are governed. We are governed by what he says and what he directs us to do. In other words, you will progress katika maisha. Tunazungumza hii ili tuwe na wise living in Jesus' name. So several things here I want to share with you why we should acknowledge and trust God. Number one, he is all good. Hiyo sasa ni vitu ambazo tutastahili uandike with a caps, capital letters. He is all good. Why should we trust God? Why should we acknowledge him? Because he is good. Mungu hawezi kuwa mbaya. Mimi siwezi kuamini na kutrust mtu mbaya. Hata wewe hauwezi. Ukijua mtu ni swindler, ukijua mtu ni ako na hii, ukijua mtu atakuua, utamtrust? You can't. So we trust God, we acknowledge him because he is all good. Na anajua what is best for us. He knows what is best for me. Anajua zaidi kile ambacho kinanifaa. Yeye Bwana mama Bwana, yeye ambaye ninaita Baba, anajua yale ambayo ni mazuri kwangu. Na ninaomba katika jina la Yesu tuweke nanga ndani ya Yesu. Tumtumainie Bwana, tumtambue katika maisha yetu. He is all good. Number two, because we believe in his promises and look for its fulfillment. Kwa sababu tunaamini ahadi zake, tunamtambua maana tunaamini ahadi zake zile ametuahidi, na tunagojea atimize katika maisha yetu. Siwezi kutumainia mtu ambaye hawezi, akinipatia ahadi hawezi kutimiza. Hivyo ndivyo ilivyo kwa kila moja. If somebody tells you I'll give you money na muende mkubaliane na akupatie, you can trust them. Lakini kama atakwambia na akwambia vitu zingine, utakuta kwamba you are not able to trust him. So the reason why we trust God, we also acknowledge him, is because we believe in his promises. Tunaamini ahadi zake ya kwamba ni za kweli, na tena tunaangalia ya kwamba yeye atatimiza. Mimi kutumainia Mungu kwangu ni kwa sababu najua atatimiza kila ahadi ambayo ameahidi katika maisha yangu. I can trust him. I can depend on him. He's dependable. I can rely on his power. Na hakuna kitu Mungu ameahidi atakosa kutimiza. Is God good to you? Yeah, you continue trusting him. He's good. Hiyo ni nature ya Mungu. He's just good. Bwana mwema na anajua kile kizuri kwangu. Kwa hivyo naweza kumwaminia maisha yangu yote. And I tell you, it is not easy to trust the Lord with all your heart. All your heart. Ati kila akili yako iko kwa Mungu. Feelings zako, decisions, affections, desires. It is not an easy work.
Lakini if we do, we will see the goodness of the Lord. So he is all good and he knows what is best for us. Amen. We can trust him and acknowledge him because we believe in his promises and look for its fulfillment. Number three, he is a better judge of what we want than even ourselves. He's a better judge of what we want even more than ourselves. Mungu anajua yeye ni muhakimu mzuri. Mimi ninaweza kumwamini. I can acknowledge him maana ninajua yeye ni jaji mzuri, ana judgment nzuri hata kuliko mimi. Ukiniuliza kile ninataka, na ninaweza kukuambia mimi ni mtoto wa Mungu, na hata wewe ni mtoto wa Mungu. Si mko na watoto? Kids, they can ask the father anything. Kuna wakati kijana yangu tukiwa wadogo, wakati wa wrestling ilikuwa common. Aliniuliza kama anaweza kupiga kimutu kingine kilikuwa kinaitwa nani? Hata nilisahau. Big Show, Big Show. Aliniuliza, "Daddy, can you fight Big Show?" Nikamwangalia nikamwambia na macho ambayo imeangalia ya aibu. Mtoto anaamini baba yake anaweza kufanya anything. Hata kuna wakati wala mko na watoto, they can ask you for anything. Umeenda na mtoto supermarket siku moja ukaona zile vitu anajaribu kuokota, kaambia rudisha. Hata kuna kingine niliona kanachapua huko ndani ya supermarket, kanasubua, kanachukua vitu zote, na hata zingine kanauma, kanachukua keki kanauma, kanafanya. Mama anakwambia toka. Mtoto hajui kile kitu kizuri, lakini baba anajua. Na watoto wa siku hizi mnajua wanapenda chips na sausage na nini nyingine na soda na Indomie. Ukimpatia kienyeji na umpatie boga anakataa, anataka Indomie. Hajui kile kizuri. Kwa hivyo lazima umkalishe chini umwambie hii chakula unakula madhara yake ni hii na hii, utakuwa kama kuku ya broiler. Sasa Mungu anajua kile kizuri kwetu, ako na judgment iliyo nzuri. So I can trust him. I can trust God with my life. I can trust him that he knows what he is doing with it. Anajua kile anafanya. I can continue acknowledging him because he has a better judgment of what I need and what I want, even beyond myself. Kwa hivyo Mungu anaweza kunipimia, ananiambie kile kizuri na mimi na nitakubali, maana yeye anajua vitu zile ambazo ni mzuri kwangu. The other thing that's very important is that, and I will paraphrase this, acha niseme tu, without him we can do nothing. As I conclude, without him we can do nothing. Ameweka hiyo kitu that we are his dependents. Sisi tuna macho yetu inaangalia kwake. Psalms 145 inasema kama vile msichana maid anaangalia mama wa nyumba ampatie instructions, hivyo hivyo navyo macho yetu inaangalia Mungu, inamwangalia atuambie tufanye nini, tuishi namna gani. So without him we can do nothing. So he has made us dependent upon him. Na hii ni ukweli ambao watu wengi hawataki kusikia. Hata kuna mtu alisema Mungu ni dictator. Yes, yes. Unajua kuna vitu zingine watu hawataki kusikia habari ya Mungu. Mungu ni dictator. Na either ufanye vile anataka ama you perish. Si ashapeana Yesu akasema wale wote watakaookoka lazima waangalie nani? Yesu. Usipoangalia Yesu hautaokolewa. Mungu amedictate hiyo ndio njia ya wokovu. Hizi zingine zote amezikataa. What do we do? Lazima tukubali, without him we can do nothing. Tunaendelea kumtrust. Kuna freedom kubwa sana imepeanwa mpaka even everywhere. Kwa nyumba wamepewa freedom kubwa, kwa mashule watu wamepewa freedom kubwa. Serikali mpaka kama mtu kadogo kanaweza kutukana mtu mwingine mkubwa. Hata kanisani watu wamepewa freedom, mtu anaweza kutukana pastor akitaka. Nakwambia kwenda huko. By the way, watu wako na freedom nyingi. Do you know that? Hata kanisani mtu anakutukana tu na wewe ni pastor wake. Head teacher anatukanwa, boss anatukanwa mkubwa, CEO. Wanamwambia wewe acha, hakuna kitu unajua. Na ako na mamlaka. Hiyo freedom ni vizuri wakati mwingine tulify kwa Bible tujue mamlaka inawekwa na nani? Na Mungu. Mtakubali kutawaliwa na Mungu? Anaitwa Bwana na Mwokozi. Haiti tu Mwokozi, anaitwa Bwana, Bwana mkubwa. Bwana ni mtu mkubwa, ako juu ya maisha yetu. So without him we can do nothing. This is wise living. So submit yourself to God. Inasema resist the devil and he will flee, because you are submitted to God. Umeenda chini ya ulinzi wa Mungu wetu. Nilikuwa nataka kuleta hiyo teaching tuendelee kuishi maisha ya hekima katika jina la Bwana. So without God we can do nothing.
Jaribu chochote uone hautaweza. Hata kuna mtu mwingine alisema ati sijui, na hakukaa sana, akasema hata Mungu akija hawezi kusimamisha hii kitu. Hakukaa miezi 3. Usiongee hivyo katika maisha yako, na hata kwa akili yako, hata kwa moyo wako. Just acknowledge the Lord. Sema yes sir, inama tu, tetemeka tu mbele zake. Wacha watu waone wewe ni mjinga. Kuna wakati vitu zinafanyika kwetu watasema hii ni mjinga tu. Hii ni mjinga, hajui kuchora, hajui nini. Wewe kuwa mjinga wa Yesu. Wewe kuwa tu foolish as a sheep. Acha ujuaji ya busi. Wewe kuwa tu mwanakondoo mzuri, na wewe utaona Mungu akibariki maisha yako. Naongea hivi kwa sababu najua Wakristo wakati mwingine tunakosa kutambua Mungu kule ndani ya mioyo yetu. Tuna tumiungu twingine, wakati mwingine tuna njia zetu, wakati mwingine tunaona ni kama tunaweza kujisaidia, lakini mjue without him we can do nothing, nothing. So uliza Mungu, muulize asubuhi, muulize jioni, na una encourage mtu mwingine, unamwambia let's go and acknowledge the Lord. Wacha twende tumtambue. Tuko hapa hiyo lisali moja just to acknowledge what God has done in our lives. Na hiyo ni kusema Bwana unatujua, na bila wewe hatuwezi jambo lolote. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia hiyo neema.